Yes, habari na karibu sana mdau wa kimichezo popote pale ulipo, mimi nikualike na nikukaribishe tena katika channel yako pendwa ya Football Planet. Lakini nikualike wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, tafadhali sana. Njia pekee ya kuweza kuungana nasi ni kubonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe ambayo yapo chini ya video hii upande wa kulia na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Tunazo taarifa nyingi sana za kimichezo ambazo zimejiri huko viwanjani, lakini kubwa zaidi ni kuhusu klabu ya Simba ambao siku ya jana uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Abderrahim Benchikha ambaye alilalamika kuwa anakabiliwa na changamoto za kifamilia ambapo mkewe anauguliwa kule nchini Algeria, hivyo anahitaji muda wa kutosha zaidi kwa ajili ya kwenda kumuguza mke wake kule nchini Algeria. Na mara baada ya kupeleka malalamiko hayo katika uongozi wa klabu ya Simba Sports Club, waliweza kufikia makubaliano na kuvunja mkataba wake rasmi kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Na Simba Sports Club hawakuweza kuishia hapo. Siku ya jana pia waliweza kutangaza uteuzi ambao waliufanya kuwa kocha Juma Mgunda ndiye atakaye kiongoza kikosi cha Simba Sports Club katika kipindi hichi ambacho Simba Sports Club inakabiliwa na ukosefu wa kuwa na kocha mkuu ambaye atakiongoza kikosi hicho. Basi Juma Mgunda ndiye ambaye atakiongoza kikosi cha Simba Sports Club kuanzia hivi sasa mpaka msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakapofikia tamati na viongozi wa Simba pamoja na klabu ya Simba kiujumla itakapopata suluhu kama kupata kocha mwingine au kumwacha Juma Mgunda aendelee kukiongoza kikosi cha Simba. Ikumbukwe kwamba Juma Mgunda tayari amekwisha kuwahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club kabla ya ujio wa Abderrahim Benchikha ambaye amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na klabu ya Simba Sports Club. Lakini si hivyo tu, viongozi wa Simba pia bado wako mezani kufanya mazungumzo kwa ajili ya kupata mbadala wa Abderrahim Benchikha ambaye amevunja mkataba na klabu ya Simba, na macho yote ya viongozi wa klabu ya Simba Sports Club yameelekezwa kwa aliyewahi kuwa kocha wa zamani wa FALHAM, hivyo anatarajiwa kutua kikosini ama kutua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukiongoza kikosi cha Simba Sports Club kama mambo yataenda vizuri. Kocha wa zamani wa FALHAM na kocha msaidizi wa Wydad Casablanca kule nchini South Africa ambao ndio wamekuwa washindi wa kombe la Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu hapa, ndiye anatarajiwa kutua kuna katika kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kukaimu ama kubadili katika nafasi ile ambayo Abderrahim Benchikha ameiacha kuna katika kikosi cha Simba Sports Club. Na hizi ni taarifa kutoka katika chanzo chetu cha habari cha Football Planet. Mimi nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Jina langu naitwa Disky na uwe na wakati mwema. Bye bye.